Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wabunge, ukisharidhika unakaa, ukisimama manake unataka tena maelezo ya ziada. Ukikaa tu mimi nakuwa naelewa. Mheshimiwa Eric James Shigongo.
Mheshimiwa Spika, nimeshtushwa kidogo na takwimu ya homa ya ini kwamba sasa hivi ni asilimia 4.1. Hiyo bado iko juu sana na ugonjwa huu upo na unaendelea kuenea kwa kasi.
Asilimia nini samahani?
Asilimia 4.1 homa ya ini hepatitis hapa Tanzania, yes.
Ya homa ya ini.
Sasa hii iko juu, bado iko juu sana. Watu wengi wanaambukizwa na ugonjwa huu upo na watu wengi wanakufa kwa ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, tunayo chanjo ya homa ya ini ambayo mwaka 2000 nchi yangu iliamua kuwachanja watoto wote. Tafsiri yake ni kwamba mpaka leo 2023 watoto wote wenye miaka 23, vijana wote wamechanjwa. Na hiyo ina maana kwamba sensa ya mwaka 22 imeonyesha kwamba vijana wenye umri wa miaka 18 ni asilimia 50 ya Watanzania wote. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nusu ya Watanzania wamechanjwa tayari. Kwa hiyo asilimia iliyobaki ambayo hatujachanjwa ni wale ambao ni mwaka 2000 kurudi nyuma. Kwa hiyo nachokiona hii asilimia 4.1 inatoka kwa kwetu sisi tuliozaliwa kabla ya mwaka 2000. Sijamsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia chanjo hii. Na kama tatizo ni issue ya fedha za kuwachanja Watanzania wote bure, Mheshimiwa Waziri anafahamu kwamba iko Global Alliance for Vaccination Initiative na bado ipo Center for Disease Analysis Foundation ambao wanatoa fedha kwa ajili ya nchi maskini kuchanja watu wake. Sasa nahitaji commitment ya serikali. Serikali iko tayari kuwachanja Watanzania hao waliobaki milioni 26 tu ili tuweze kuwa na herd immunity katika nchi yetu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Eric Shigongo. Mwaka jana alipoongea tulifanya maamuzi, tumeunganisha au tumeiongezea majukumu mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Sasa ni mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono. La kwanza. Lakini pili, hawa wadau wetu hawagharamii chanjo ya homa ya ini kwa watu wazima, inatolewa kwenye watoto ambao ipo ndani ya chanjo ya Penta. Kwa hiyo Mheshimiwa Shigongo, tutakachofanya na nimeelekeza kwenye hotuba yangu ni kuhakikisha watu wanaoweza wajigharamie wenyewe kununua chanjo hizi. Tutatafuta kwa bei rahisi, zipatikane kwenye hospitali za wilaya, kwenye hospitali za mikoa na vituo vya afya. Lakini pia kwa nini nimetumia ujanja wa kutumia kwenye ukimwi? Humo humo kwenye wadau wa ukimwi tutawabana, kwa sababu kwenye general population maambukizi ya homa ya ini kama alivyosema Mheshimiwa Shigongo ni 4%. Kwa wanaojidunga sindano, wanaotumia madawa kulevya kwa kujidunga sindano yako asilimia mpaka 20 na kitu. Na maambukizi ya homa ya ini hata tukipeana mkono jasho tu nakupa maambukizi ya homa ya ini. Kwa na sisi tumeanza kwanza kuingiza kwenye mpango wa ukimwi, alafu tutaambia wadau wetu kidogo kidogo, jamani, hebu tununueni dozi fulani kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia tutaangalia kwenye bajeti ya ndani ya serikali. Kwa kweli anachoongea Mheshimiwa Shigongo, kinga ni bora kuliko tiba. Kutibu mgonjwa mwenye magonjwa ya ini ni hela nyingi sana kuliko chanjo, na nadhani haifiki hata shilingi 30,000 kwa dozi moja, kwa dozi tatu itakuwa ni 90,000. Mimi naamini wapo Watanzania wanaweza kaafodi kuchanja chanjo hii kama tutawaelimisha.
Mheshimiwa Shigongo, naona usimama.
Mheshimiwa Spika, nimesimama Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, bei ya chanjo ya homa ya ini leo.
Ukisimama kwenye ngazi hii, Mheshimiwa, unasema tu hujaridhika na majibu, unataka watu wakuunge mkono uchangi, yani ukishasema yale ya kwanza, akitoa ufafanuzi na hujaridhika na ule ufafanuzi, kwa sababu yeye sitampa tena nafasi, wewe ukishasimama hapo manake hujaridhika.
Ndio.
Kwa hivyo unatoa hoja, wabunge wakuunge mkono.
Mheshimiwa Spika, Kabla sijafikia hatua hiyo, kama hivyo ndivyo
Huwezi kupewa maelezo mara mbili, ndio kanuni zetu zinavyosema.
basi naomba
Aidha umeridhika ama kama hukuridhika.
basi nimeridhika Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana, shukran.